Habari gani mwana KOA TV, tafadhali subscribe na tano notification. Roma Mkatoliki ameamua kuzungumzia kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kupotea kwa Soka. Wengi sana wamekuwa ukisema free Soka, free Soka katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter ambao ni kada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pia Roma Mkatoliki naye ameamua kupigilia msumali kwa kuweza kuchapisha chapisho katika mtandao wa Twitter. Alianza kuandika hivi: lakini kama Soka kafungwa au kashikiliwa sehemu, ina maana ni kiharamu na sio halali. Pengine wanahofia kumwachia italeta chaos zaidi, na wanavyozidi kujishauri ndiyo muda unazidi kwenda. Kwa kumbukumbu, imeshawahi kutokea mtu akashikiliwa bila kujulikana alipo na ikapita miezi miezi akaja kuachiliwa. Mungu amfanyie wepesi homeboy. Hayo ni maneno ambayo Roma Mkatoliki ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akisema kama ni kweli Soka kafungwa au kashikiliwa, hiyo inakuwa ni haramu, na pengine wanasema waliomshikilia wanakuwa wanaogopa labda kumwachilia kwa sababu inaweza kaongeza chaos kwenye jamii. Lakini pia amesema kwa kumbukumbu kuna mtu alishawahi shikiliwa akaja kuachiwa baada ya miezi mingi sana. Katika sehemu ya maoni hapa watu wengi sana wameweza kutoa maoni katika sehemu ya kuandika ujumbe. Wa kwanza anaitwa Onesh Momushi anasema mpaka sasa sielewi Soka ameuawa au ameshikiliwa kwa sababu gani za msingi. Najiuliza hivi Soka alikuwa na threat gani kwa waliomfanyia haya? Roma kaja kamjibu akasema anaweza asiwe na threat ila ni njia ya kutuma message. IQ Tester anasema muhimu kwa vijana tuache mihemuko na ujinga. Ujuaji wa sifa za kifara zinakosti sana familia za vijana. Huna watu ila unataka kutishia au kutukana watu, acheni. Ametukana hapa kidogo, siwezi kusoma hapa. Lone anasema wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anahutubia kikao cha SADC AC alisema tutahukumiwa vibaya na historia na tusipo tufanyia ufumbuzi wa swala la Kongo. Mheshimiwa pia hiyo historia itahukumu kama rais wa kwanza mwanamke kuwepo kwa utekaji. Akaweka hapo free Jacobo, free Chaula, free Dionis, free Frank Mbise, free Deus Dedith Soka. Lakini pia J Kamal anasema ningekuwa mshauri wa viongozi au watawala basi ningeshauri wasio loteza. Asijui ameandika nini hata hajaeleweka vizuri hapa. Lakini Zaiba anasema moja, Dr. Slaa ni mjinga maana alisema Chadema wana tabia za kutekana wenyewe kwa wenyewe. Mbili, akasema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu naye ni mjinga maana alishatuhumu mwenyekiti wake Freeman Mbowe anapokea rushwa ila mpaka sasa hajaleta uthibitisho. Kati ya Dr. Slaa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu nani mjinga? Ameuliza huyo hapo. Mark Muga anasema ukiwazia familia yake lazima mwili usisimke. Bibi ndiye aliyekuwa anamlea akashafiwa na baba na mama. Just imagine familia inafanya msiba bila kuwa na mwili, yaani wanaamini sasa. Basi tunaomba Mungu atupe atulizo. Jamani, muwe na huruma, hii nchi ni yetu sote. Genzi anasema kama mmemuua kaka WA watu damu yao na iwe juu yao na juu ya watoto wao. Mtanzania anasema Kataki kwanza, Roma Mkatoliki Tanzania Polisi Samia Suluhu CCM. Mfikie wapi kuhusu hawa vijana? Maana nyie ndo tuliowapa mamlaka ya kusimamia raia. Mungu atujibu kwa mapigo makali juu ya vijana wale na kifo cha mzee Kibao. Niki anasema Roma Mkatoliki izingatiwe paragrafu ya pili kutoka mwisho kwa kukumbusha kwa kumbukumbu Imeshawahi tokea mtu kashikiliwa bila kujulikana alipo na ikapita miezi akaja akaachiwa? Hapo jibu ni hakuna. So huenda mifupa yao ipo pale pale pori la Katavi ikisubiri parapanda ije, ijae, ije nyuma ije. Sio kaandika nini hapa jamani? Mtanganyika anasema yupo yule wa siku 100 Soka alikuwa anazuia asiwe mwenyekiti wa Bavicha my tag. Adam anasema inaumiza sana bro, tungejua yupo jela tuwe tunaenda kumtembelea, ila mtu anapotea kaka, kuku sio poa. Ali Hussein anasema Soka ni kijana mdogo sana ila watalipa gharama yake. Baba G anasema yule Twaha na Watanga alishikiliwa hivi hivi na wakakaa na kuhusika, baadaye wakaja kutangaza wenyewe kama walimshikilia kwa siku 21. Korosho anasema inataka uwe na roho ya ujasiri sana kuamini asiri yupo hai. Aise, nadhani ikitokea akaachiwa atakuwa rekodi mpya Tanzania. Mtu alitekwa kwa muda mrefu zaidi, no matter what. Matamanio yetu ni kuona yupo hai. Baragiza anasema kwa jinsi ilivyo Bongo ni wanaamua tu wamwachie au hakuna lolote litakalotokea. Hiyo Charles ni nani ataianzisha zaidi ya kelele kidogo na tu Twitter mambo yameisha. Pika saizi kuwa na kimya mpaka saizi kuna kimya, yawezekana kidogo yupo, yawezekana dogo yupo tena, afuatilia waliopigiwa kelele kwa muda mrefu hivi kama walirudi tena. Mwingine akasema Shang'ombe ilifilisika zamani kwenye gereza lake na matokeo baada ya shughuli za kifundi akaja Mabatini. Huyu anaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Atino anasema sema hii kitu haijakaa kiroho kabisa. Godson anasema nikisoma hii nakosa nguvu ya kutype kabisa. Petro anasema ni ngumu kuwashikilia zaidi ya miezi 6, watakuua. Hawa watu ni makatili sana. Rusia anasema tuache kulaani, atuchukue hatua. Shiga anasema kumbe aliyetekwa akiachiwa ni Charles. Call me anasema huyu dogo sidhani kama wamemwachia, wameacha salama, ila tunachokijua kuwa uhakika watailipa. Busokelo anasema hata kama ataachiwa bora akae kimya asiseme alipokuwa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameweza kutoka katika mtandao wa Twitter kwenye account rasmi ya Roma Mkatoliki. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika chaneli hii. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.